Zaidi ya wagonjwa 49 kutoka mkoani Katavi wamepata huduma ya upasuaji wa matatizo mbalimbali kutoka kwa madaktari bingwa wa upasuaji wa nchini Marekani ambao wameweka kambi katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Akizungumzia mafanikio tokea timu hiyo ya madaktari bingwa ilipowasili katika hospitali hiyo tarehe 4 mwezi huu, daktari bingwa wa upasuaji kutoka shirika la Operation International Dr. Ravi Kothuru amesema licha ya kufanya upasuaji lakini pia wameweza kushughulikia matatizo ya mama waliofika kujifungua.
We have done about 48 cases so far.
Yuko hapa na mpaka sasa hivi wamefanya operation zaidi ya 49, na jana kulikuwa kuna wagonjwa wengine watatu wamama walikuwa wameshindwa kujifungua kawaida ambao walifanyiwa upasuaji wa dharura watatu na wanaendelea vizuri.
We have about 18, 19 cases scheduled for today and same tomorrow. And we're doing a lot of emergency cases. We did 3 emergency cesarean sections yesterday, which we weren't planning on doing. And then today there's a child who was brought in with an emergency.
Kwa hivyo wako hapa pamoja na kwamba wanaendelea na upasuaji wa kawaida, lakini pia wanaendelea kushughulika na upasuaji mwingine wa dharura unaotokea.
We're about to go in. So we don't know what that child has yet. But so far, everything is going well.
Kwa mfano sasa hivi tuna mtoto mwingine ametoka Mishamo, tuna vipimo vinaonyesha ni kama utumbo umejikunja, kwa hivyo tayari wameshaingia na tunafikiri muda si mrefu upasuaji utaanza.
All the patients are doing well. And we are really, really honored about the hospitality that you as a community and especially the hospital is giving us.
Kwa hivyo yuko hapa na wanasema wako hapa kwa ajili ya kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba afya inaweza kusonga mbele.
So thank you. So thank you.
William Henerico na Idi Omari ni moja ya wagonjwa wenye matatizo ya uvimbe ambao wamefika kupata huduma, wakielezea maendeleo kabla na baada ya kupatiwa huduma.
Kwanza moja, natoa shukrani kwa viongozi ambao wamesababisha kuleta madaktari bingwa kuja hapa Tanganyika kwetu. Katika misaada, mimi naona kama nimenufaika na msaada wa viongozi, yani wa viongozi katika msaada wa madaktari bingwa hao. Na mimi naona ni mmoja wapo mnufaika. Sasa hivi naona sikio limekuwa kidogo jepesi. Sababu nilikuwa napata uzito na maana ule uvimbe uliokuwa hapa ulikuwa unakaribia robo kilo pamoja sijaupima, lakini nilipokuwa na usi uzito wake ule kama robo kilo nzima ilikuwa inasumbua. Sasa hivi najisikia vizuri na mpaka muda huu daktari mkuu ameshaniruhusu. Hapa nasubiri tu discharge kwa daktari ambaye atakuja aniandikie dawa ya kuchoma hapa kwenye sikio hiyo ugonjwa usirudi, ili nipate ruhusa ya kwenda nyumbani.
Baada ya kupata taarifa kwamba kuna madaktari bingwa kutoka Marekani wamekuja, ndugu na jamaa wakatutaarifu, wakatusimamia vizuri, hatimaye tukapata vipimo vya awali vile. Mwisho wa siku tukaunganishwa kwenye rekodi ya ambao wanatakiwa kukutanishwa na wale wa madaktari bingwa. Tukakutana nao wakatuona kupitia ndugu zetu, kwa hapa tunasubiri huduma. Tayari tuko katika orodha ya watu ambao watafanyiwa upasuaji sio muda mrefu.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amelishukuru shirika la The Norbert and Friends Missions kwa kuamua kushirikiana na halmashauri ya Tanganyika kupeleka huduma hizo wilayani Tanganyika, kwani imewapunguzia gharama za kifedha wananchi.
Tunashukuru sana, lakini kipekee pia tumshukuru mkurugenzi na timu yake na Dr. Mrema na wengine wote ambao wazo lilikaa kwenye vichwa vyao na baadaye wakalitoa kwenye pepa na hatimaye kutokea. Haiwezi kutokea kama kuna watu ambao hawakukaa na kufikiri. Endeleeni kufikiri, endeleeni kufanya kazi, endeleeni kuchapa kazi. Tunafahamu kwamba inawezekana kwa mapungufu mengine matatu watatusamehe. We understand sometimes we are human beings. We cannot be complete 100% sure. There are some issues that can be maybe obstacles to you. Please, it was not our intention.
Sure.
Maybe some might happen because of the human error or some.
We understand, we understand.
And yes, okay.
And I just want to say one last thing before I go back in.
Yes.
Usually we have a saying that says it takes a village to raise a child, right?
Okay, yes, sir.
And it's the same way, for a mission to happen, it takes a whole group.
Yes.
We're just one small piece in it, right? From Norbert International to Dr. Alex's team and Dr. Musa's team and all of your support, without the whole community trusting and coming together and say, okay, we're going to put our lives in these strangers' hands and we're going to believe in it, right?
Okay. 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 Yeah.
So it takes all of that for it to be successful. So we thank you for all of that, all of the support that you're giving us. So hopefully this will be an ongoing collaboration and cooperation.
Thank you.
Kama tulivyotangulia kuzungumza tangia tumeanza mapokezi, ndugu zangu, hawa madaktari bingwa hii ni awamu ya pili. Na kwa mara kwanza wamefika hapa ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4. Tumekuwa nao hapa na wamefanya shughuli za upasuaji wa magonjwa makubwa, lakini pia wamekuja awamu hii ya pili Na kwa taarifa nilionayo mimi kama mwenyekiti kwamba watakuja tena awamu nyingine mwezi wa 9 kwenda mwezi wa 10. Kwa hiyo kupitia hafla hii fupi, kwa kweli ni kushukuru sana mkurugenzi. Umeitendea haki nafasi yako, lakini umeutendea haki Utanzania wako kama mzawa. Lakini nikushukuru kwa sababu wakati mimi tunafanya mawasiliano kupitia Dr. Mrema, uliniambia wewe ni mzaliwa wa Katavi. Kwa hiyo naamini pamoja na Utanzania, lakini Ukatavi pia umeweka mbele sana. Tukupongeze sana kwa moyo huu. Kwenye huduma hii ambayo inatolewa kupitia kampuni hili, shirika hili, naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakulipa. Hii mnatoa ni sadaka, lakini umeona tulipokuwa kwenye mahodi hapa, kila aliyekuwa anahojiwa anashukuru, mpaka wengine wamefikia kutoa machozi kwa kuona kile kinachofanyika, hakutarajia kabisa kama kitafanyika. Niseme tu kwamba yanayoendelea hapa ni mengi sana. Huduma hii ambayo unaipata wagonjwa wetu ndani ya mkoa huu wa Katavi na wengine wametoka mikoa mingine ya jirani Kigoma kama mlivyosikia, ni huduma inayotolewa bure na madaktari bingwa, ambapo ukiangalia kama ungepewa rufaa, maana yake walitakiwa waende nje ya nchi kuanzia India na maeneo mengine, na ukitafuta gharama yake ni kubwa sana, ambayo kwa maisha yetu ya Kitanzania kawaida ni ngumu kumudu zile gharama za nini, za matibabu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la The Norbert and Friends Missions, Joel Yalanda, amesema kutokana na ushirikiano walioupata kutoka serikalini katika awamu zote mbili walizopeleka madaktari hao, wataendeleza ushirikiano huo kwa kutoa matibabu, na amesema shirika linakusudia kuanzisha kituo cha mafunzo ya madaktari bingwa katika halmashauri hiyo.
Kwa niaba ya The Norbert and Friends Missions na kwa kibali cha Operation International, ikipendeza wakubwa, wanakusudia kuleta kituo cha mafunzo ya madaktari bingwa Tanganyika, na kituo hicho kitatokea endapo tukiendelea kuimarisha upendo, uaminifu na umoja katikati yetu.
Madaktari bingwa hao watakuwa hospitali ya wilaya Tanganyika hadi tarehe 10 mwezi huu wakitoa huduma za upasuaji bure ikiwemo upasuaji wa midomo sungura, makovu kuvu, ngiri, busha na uvimbe kwenye kizazi, matiti, mfumo wa chakula, kichwa na goita. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii za X zamani Twitter, Instagram, Facebook na subscribe chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo.